Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Shangazi, nitakuwa namuuliza maswali mawili matatu, lakini ngoja tuchukue somo kwa bibia hapa, alafu kiko kitu tutajifunza. Shangazi ulibaa, sawa shangazi? Kwa majina?
Kwa jina naitwa Nuru Alex Kilowoko, na umri wa miaka 39.
39.
Ndio.
Nuru, kihistoria umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Lungemba. Nilizaliwa Lungemba, nimekuja kukulia hapa Iringa mjini Mwanga.
Nuru ni mtoto wa mama nani? Nuru ni mtoto wa mzee nani? Pale Lungemba.
Ni mtoto wa Pia Sesaka na ni mtoto wa marehemu Alex Kilowoko.
Kilowoko ndo kaka yake na shangazi.
Ndio
Anaanza kuzaliwa Kilowoko, unafuata wewe.
Mimi ndo kaniachia. Mimi nimezaliwa mwaka 58, kaka yangu kazaliwa mwaka 56.
58. Kwenu kabisa Lungemba.
Sisi ni wazani tumetokea Songea, ni Wangoni.
Okay.
Lakini babu zetu walivyohama Songea wakaja kuishi pale Lungemba, kulikuwa kuna mzungu mmoja yule pale Kisolansi.
Kisolani.
Basi wakafanya kazi pale, akawa ndo makazi, basi na sisi tukaloe.
Mkaloe. Kwa mmekuwa mnyabaa hela.
Watu Wanyabaya.
Tumefika Dar es Salaam. Target ya kwenda Dar kwa dada, kazi nini tunafuata?
ni kazi. Ilikuwa ni kazi.
Ulimruhusu aende Dar es Salaam, shangazi?
Aliomba nini, nilimruhusu aende kwa sababu nini? Aliomba, dada yake alikuwa hana mtu wa kumuuguza, na mimi mjomba wako alikuwa ndo kaanza matatizo ya sukari na pressure.
Okay.
Nikawa siwezi kwenda kumuuguza mtoto, ikabidi kwa sababu yuko binti anaweza kumhudumia mwenzie dada yake, ndo nikamruhusu akaenda.
Akaenda. Na kwa sababu kule si dada yake, ulikuwa huna maneno sana.
Ni dada yake. Kwanza nilikuwa sina wasiwasi wowote.
Huna wasiwasi wowote.
Alivyonipokea dada akaniambia, bwana mdogo wangu umekuja kwa sababu mimi ninaumwa, naomba ukae makini na huyu mtoto, kwa mimi nikishapata unafuu tu nitaendelea na kazi. Ndio hapo nilipoanza. Ndio.
So ulikuwa kazi yako kukaa na mtoto.
Kukaa na mtoto nyumbani na kufanya vijishughuli vya ndani ya nyumba basi.
Ilienda kwa muda gani?
Nilienda kwa mwaka hivi, mwaka mmoja.
Lini ambapo sasa tulianza mahusiano na bro? Nataka nijue jinsi ambavyo ulidanganywa ukajaa na ilikuwaje hadi ukajaa. Karibu. Ni ule mwaka mmoja ilikuwa tayari tumeanza mahusiano au bado?
Hapana. Kadri hapo ilikuwa bado kwa sababu mahusiano na kaka tumekuja kuanza mwaka 2004.
2400.
Kwanza ilianza 2003, ikaja 2004, 2005 ndo nikaja 2004, 2004 katikati nikapata ujauzito, 2005 ndo akaja kuzaliwa huyo binti.
Kwa, nataka nijue jinsi ambavyo ilianza. Haikuwa ugumu. Okay, uliniambia mlikuwa mjui kama mnakosea.
Hapana, mimi nilikuwa sifahamu kwa sababu kama tunakosea, kwa sababu sikupata mtu wa kunielewesha bwana ukifanya hivi ukifanya hivi na
Lakini aliyeshawishi mpango alikuwa ni bro.
ni blow.
Na yeye alikuwa hajui kama tunakosea.
Kwa hiyo ndio sifahamu ndani ya kichwa chake.
Ila yeye alikuteka tu kimakusudi. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu ujauzito.
Ujauzito ndio.
Hapo ndipo ilibidi siri ifichuke sasa kwa sister, si ndio?
Ndio baada kujua akuniuliza, Nuru, mbona nakuona mazingira sasa hivi yako hivi, kazi ufanye unakuwa mvivu mvivu. Ikabidi tu nifunguke nimwambie dada kuna 1 2 3 kuhusu huyu mdogo wako. Ndio yeye kuchukua hatua kumpigia simu shangazi na kuanza kueleza kitu kama hicho.
Aha, aliyepiga simu ni sister sasa.
Ni sister yeye.
Kwamba bwana jamani,
Huku kuna 1 2 3 kuhusu mdogo wangu na huyu mdogo wangu wa kiume.
ya shangazi.
Ndio.
Reaction ya shangazi ilikuwa vipi? Ulisikia alichojibu?
Mimi sikusikia, ila baadaye tu alinipigia simu kwa kuhamaki.
Oh.
Kwa nini umefanya hivi? Unaniweka katika fungu gani mimi katika ndugu zangu na hawa jamii? Na ni kweli hata ndugu zangu upande wa bibi mzaa mama walivyosikia lile jambo kama kumkasirikia shangazi.
Labda
Nikaambia jamani, naombeni msimlalamikie shangazi. Shangazi mwenyewe alikuwa hajui kitu chochote kile, ila tu kaja kuambiwa taarifa kama mimi ni mjamzito. Ndio hapo wale ndugu upande wa mama wakaanza kutulia. Walielewa.
shangazi walikuzingua sana.
Walinizingua, lakini mimi niliwaambia ukweli. Kwani mimi sasa nilimtuma, nilikuwepo, nikamwambia haya we huyu mpende.
Jamani kwamba twende.
Niambia jamani mtanikosea kwa sababu mimi sio mimi. Na niliwaambia kabisa, we unajua yule ni kaka yako.
Lakini kwa nini umekubali? Kwani usingesema ananisumbua? Hata ungemwambia dada yako.
Siri ifichuke tu.
Siri ifichuke, ingekuwa mambo haya hayapo. Na najua kabisa binamu Edo, binamu hawaishi jamani.
Na ni ndugu kabisa.
Ni ndugu, kwa sababu kila ukiangalia, yani hata watoto kupata ukaona wana akili nzuri, ni mipango ya Mungu.
Tunalazimishaga tu binamu, sijui nyama ya nini, uni ya mtupu, sijui hamna lolote. Nuru, siri ilitoka baada ya miaka, baada ya mimba, si ndio?
Baada ya mimi.
Na hapo tuna mahusiano ya miaka 5.
Ndio.
Baada ya bi mkubwa kusikia sister ametoa taarifa, kaka anasemaje?
Kaka ibidi na yeye awasikilize wazazi.
Anasemaje?
Alivyosikia kina shangazi wanaongea, akamwambia basi kama ndio hivyo tutaishia, itafika muda tutafika mwisho. Kwa hiyo tukakaa naye, tulikaa naye kama miaka 4 hivi.
Pale pale Dar es Salaam mjini.
Dar es Salaam Gongo la.
Kwa hiyo ikabidi mutoke sasa kwa sister mwanze kujitegemea.
Tuanze kujitegemea wenyewe.
Si mavini tena, nadhani mavini tu tayari.
Tuanze kujitegemea.
Mkaanza kwenda nini tulikuwa tunafanya? Wewe ulikuwa na kazi yoyote au bro alikuwa anapambana peke yake?
Hapa. Mimi nilikuwepo tu ni mama wa nyumbani kwa ajili ya kumlea mtoto, yeye alikuwa anafanya kazi.
Mwaka wa kwanza, wa pili. Kazi ilikuwa fresh, tunaishi lakini au kwa tabu.
Tunaishi tu vizuri, maisha yalikuwa yanaenda vizuri, nashukuru.
Maisha yalikuwa yanaenda. Yaani kwamba kama tungekuwa kuna utulivu hivi tungesogea kabisa.
Wangesogea.
Tuli kwenye kazi ya kwake yeye. Na wewe mlisogea kwa muda gani pale? Nilikuwa nataka nione kama maisha yalikuwa magumu, lakini kama yalikuwa vizuri, kutakuwa kuna sababu ilikuwa. Tuanzie hapo. Mtoto wa kwanza huyu, si ndio?
Kwa sababu nachokumbuka ni mtoto wa kwanza nimemzaa 2005, 2005 tarehe 3 mwezi wa 5, Aisha Muhidini Njali.
2005. Ambaye anaitwa yule Mama Aisha Migoli. Jamani, mkisema Mama Aisha Migoli ile saa 10 asubuhi. Ndio huyu hapa muuza maandazi, namuamshaga kuchoma maandazi huyu. Kumbe ana ya kwake moyoni kusema asemi. Anaitwa nani umesema? Aisha Muhidini.
Muhidini Njali. Baada ya hapo nikaja kupata ujauzito mtoto wa pili, amezaliwa 2006 mwezi wa 12 tarehe 7.
Nataka kusema mbona nataka kuwachelewesha. Miaka mitatu, mmoja, miwili.
Yaani Aisha na miezi 10 tayari nikapata ujauzito.
Huyu Isa Kamaligo huyu jamani huyu.
Ngwe ngali chali kangosa aganene kono.
Kwa hiyo Aisha ana mimba wakati Aisha ana miezi 10 huku ye tayari.
Niko katika nyumba ya kupanga. Sasa wapangaji wakaniambia, bwana toa tu hiyo mimba, wewe uone kama ni mtoto mdogo huyo.
Mdogo.
Nikaambia kwa sababu hii mimba ni ya kwangu mimi na ya mume halali, siwezi kutoa hii mimba.
Ni Aisha. Siamini kama mlipanga, ni bahati mbaya.
Ni bahati mbaya. Unajua uzazi wa kwanza, hiyo ilikuwa ni bahati mbaya, nachoshukuru.
Wengi wengi.
Hiyo ni
Sio useli na nyasa tila de ajui mama Aisha.
nilikuwa sifahamu chochote kile. Umeona? Kwa hiyo ndivyo
Ya kusema ananiambia wifi yake, mama Aisha mjamzito. Sasa msema wanataka kutoa mimba.
Tuka. Mimba.
Nikasema naomba waniletee yule mtoto Aisha, waniletee wale mimba yao. Basi nikapokea mtoto na nikamwambia nimenyonyesha Edo.
Umekule mimba. Ila lakini walisile dodo waliposema bwana tuna mimba.
Onga.
Wao walisile.
Moto babu wene.
Mama alifoka.
alifoka, ikabidi nisikilize anachoongea ni sahihi kabisa. Nachoshukuru alimpokea Aisha akiwa na miezi 10 mpaka anakuja kuwa binti, mpaka anamaliza form 4 mwaka jana anakaa naye.
Anakaa naye.
Na nikamwambia Aisha,
So Aisha na yule mwingine wote walizaliwa Dar es Salaam.
wote walizaliwa Dar es Salaam, hospitali hii moja, kitanda hiki kimoja, ndio Mungu alivyokuwa wa maajabu.
Mmoja. Yaani ukitaka ujue mama aliwahi kupata mimba, kitanda alichojifungulia yule wa kwanza wakampa kile kile, sikaja juzi tu. Kwa hiyo wakamwambia lala pale pale pa juzi, pumbavu. Mama Aisha kiboko kabisa. Aisha alianza kukaa na bibi baada ya kujua wewe una mimba tayari.
Akiwa na miezi 10.
Wakampakia kwenye basi.
Nilimleta mimi mwenyewe.
Mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Kutoka kwa baba, rudisha mtoto huyo.
Sasa natembea na kapo kama unavyoona anavyotembea na kapo hili kwenye msiba nalala naye, naomba mto wapi kwenye sherehe simu acha ndamwacha na amekuwa mtoto wangu.
Kwa hiyo kwa kifupi Aisha aliletwa na miezi mingapi?
Alileta ni miezi 10.
10.
Walipopata tu ujauzito mtoto akaanza kuumwa umwa.
Sasa shangazi, ulikuwa unanyonyesha, ulikuwa unafanyaje?
Shangazi, nakwambia kwa mapenzi ya Mungu watu waweze kukunyima. Wenye kusema mpe hii, akalisha ile maziwa alikuwa amenyonya nyonya yale. Yuko vizuri kama hivi, kimwana na afya mnene kanizidi hata mimi.
Walivyokaleta ukuvemba ndauli. Kalivyokuwa kadogo.
Amembita lakini maziwa ninayo nimeweka kwenye thermos.
Ulikuwa unapambania hiyo.
Usiku akiamka tu mimi nampa maziwa, nampa uji.
Mtoto yuko kwa bibi Iringa, tumeanza maisha pale, nisimulie.
Basi nilivyomleta Aisha kwa bibi yake, mimi nikapanda gari nikarudi Dar es Salaam. Nilipofika mwezi wa 12 tarehe 7 nikajifungua huyu wa pili. Nilipojifungua huyu wa pili, mtoto ana wiki 2 tu, mjomba akanipigia simu, Mama Aisha, Hebu njoo huku Dar es Salaam tumuone huyo mtoto, kwa sababu wananyewe walikuwa wana wasiwasi baada ya maneno ya nje. Kweli nikapanda gari mtoto akiwa na wiki 2, nikaja naye hapa Iringa mjini. Kufika Iringa mjini, marehemu mjomba akamvua mtoto soksi, kumwangalia mtoto kafanana complete na babake. Ndio kulikuwa kuna wasiwasi, baba mtu alikuwa anasema hii mimba sio ya kwake.
Kulikuwa kuna wasiwasi katikati. Kwani mlikuwa mmeshaanza kutibuana tena? Naona aibu, na yeye akawa anatafuta sababu pakuguila. Kwa hiyo mwana kama alituchenjia
Alituchenjia akasema hii mimba sio ya kwake. Nikamwambia usiongee sana, subiri mtoto azaliwe, atapokuja kuonekana ndio utajua kama mtoto sio ya kwake. Nachoshukuru mjomba akamvua soksi mtoto akamwangalia mtoto kafanana na baba yake.
Wa kwetu.
Wa kwetu kabisa. Basi baada ya kumwangalia hivyo kidogo akawa mjomba anamuelewesha mtoto wake kidogo, akarudi mahusiano yakapo kama kawaida. Ikabidi mimi nitoke hapa tena nirudi Dar es Salaam. Ndio.
Tuendelee.